Mwenyewe si unaelewa babangu? Hey. Ukifanya hivyo mwanangu utakuwa umeti. Hebu ngoja kwa vunga kwanza madega, vunga kwanza mwanangu.
Nipe kivuli cha kutua, maumivu moyoni yanachoma sana na uzariti.
Si tu huyo askari, hata mimi najua wewe na hao wenzako ndio mmehusika katika kifo cha mama yangu. Nawaahidi wewe na hao wenzako mtalipia katika hili.
Shikamoo Madamu Aisha.
Marahaba kipikipiki posta, muda sijakuona.
Siku nyingi hujaonekana, huu mtaa umepotea.
Na kweli nimeadimika, si unajua sasa hivi mambo ni mengi, muda ni mdogo. Haujaacha tu mambo yako kucheka cheka ovyo.
Kuna kitu kimenikaa hapa.
Kitu gani hicho?
Sitaki kukuambia.
Wewe una shida gani?
Mtu anamuonga demu wake milioni 2, alafu 500,000 tu ya kumpelekea mamake hospitali hana.
Unajaribu kumaanisha nini?
Ah, mimi sijasema, sikwambii.
Sasa kipikipiki posta, unapokuwa unataka kumwambia mtu kitu, jaribu kumweka tu wazi. Alafu uzuri wa mimi dada yako Aisha unanijua. Mimi friji langu ninagandisha tangu zamani. Kwani mambo yote unaniambiaga mimi nishe kusemaga kwa mtu?
Si nani nani? Baraka.
Yaani umesema Baraka kafanyaje?
Sijakwambia mimi.
Kwa hiyo Baraka anatufanya sisi hatuna akili. Anasema hana hela wakati ana hela. Ana uwezo wa kuonga milioni 2. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yote friji ilikuwa linagandisha, lakini kwa hili naenda kumgandisha yeye. Asante kwa taarifa.
Sijasema mimi.
Nuru, ulisema utanisaidia, lakini vipi kuhusu mwanangu?
Endelea kuwa na subira. Mtoto wako amefungwa na nguvu za giza. Iko namna natakiwa niifanye ili mtoto wako aweze kurudi salama.
Ee Mungu, naomba umlinde mwanangu popote alipo.
Ni bora umefika dada yangu, maana hapa nilikuwa najiandaa nifike kwako ili nije tujadili tujue tunafanyaje kuhusu swala la mama. Maana kwa upande wangu nimejaribu kupambana kila mahali, kiukweli nimeangukia pua, hakuna anayeniazima pesa wala kunisaidia. Kwa dada yangu, kwanza mamangu anaendeleaje?
Unataka kujua hali ya mama, si ndio? Umepambana kote, hali ngumu. Hali haiwezi kuwa rahisi kwa tabia yako mbovu na ya kijinga. Hivi wewe kaka, naomba nikuulize swali. Wewe una akili timamu kweli? Eti unakaa Unaniuliza mama anaendeleaje, ili hali hata msaada mdogo tu huna. Nilikuwa nakuona kaka mmoja mwenye maana sana, lakini kumbe limbukeni chizi na usiokuwa na akili ni wewe. Tena kumlazi ashakumsoma tusi, ila we ni mpumbavu sana kakaangu. Hebu jaribu kuimagine mama yuko hospitali anaumwa tika tika, wewe unachukua pesa unampelekea malaya. Una akili wewe? Hmm? Milioni 2 zilizopeleka kwa malaya, mama yako asingetibiwa akapona? Na tena nisikufiche, jinsi roho inavyoniuma, laiti kama ningelikuwa mimi wa kwanza kuzaliwa, ningemshauri mama aweke kijiti, asizae mbegu mbovu na haramu kama wewe. Kakaangu, milioni 2 unaenda kuihonga UTI, mama yako anakufa hospitali, una akili timamu wewe? Sasa iko hivi, kuanzia leo usinijue, tusijuane. In short, mimi sio ndugu yako tena, kibabanywe mkubwa wewe.
Ungenisikiliza kakaako, lakini mdogo wangu Aisha.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo umebeba sumu, chuki, visasi, kulipiza.
Atakuwa ni nani kamfikishia taarifa hizi?
Nafsi yangu, nafsi imebeba chuki, sumu, visasi, kulipiza. La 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 la.
Mama, unaenda wapi usiku wote huu wakati muda wa kulala?
Ina maana umeshindwa kulala mpaka umeamua kunifuata huku nje, si ndio? Unatafuta nini? Hmm?
Unataka kuniambia mama, sasa hivi usiku unaenda kutibu wagonjwa? Juzi umerudi saa 8. Jana umerudi na karibia asubuhi. Leo tena mamangu usiku huu. Unaenda wapi?
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia mimi? Hivi uone hiki kitu nachokifanya ni kwa ajili yako pia? Eh? Wewe umesoma? Au unataka baadaye uje uishi kinyonge duniani, si ndio eh?
Mama, nimeuliza sio kwa ubaya. Kwa sababu unaondoka usiku sana.
Ukiendelea kunifuatilia hapa nyumbani nitakufukuza.
Nitakuua kama nilivyomuua dada yako. Endelea kunifuatilia. Shenzi mkubwa wewe.
Mjomba, mbona usiku unaelekea wapi sasa?
Mjomba, nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Kiukweli sisi nyumbani tuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani tena mjomba?
Shakila anadai kwamba mama anahusika juu ya kifo cha dada. Na isitoshe, mama sasa hivi amebadilika sana. Anaamka saa 9, saa 8 anaondoka, hatujui anaenda wapi, na akirudi anakuwa amebadilika. Lakini kila nikijaribu kumuuliza, ananitukana, ananisema. Na kingine kinachoniumiza zaidi, kila nikijaribu kufanya maombi, mama hataki, ananikataza. Na hivi unavyoniona hapa nimetoka kuongea naye. Amenitukana matusi ya nguoni. Na ameniambia nikiendelea kumuuliza uliza atanifukuza nyumbani kwake. Mama anafikia mpaka stage ya kuniambia mimi nitaondoka kwake. Mjomba, tafuta basi jambo la kufanya.
Mjomba, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi najua mama yako hawezi kukubali. Na ile kazi anayoifanya huwezi ukaomba akakuelewa. Ila mimi nitakuja na mchungaji. Ila nakusihi, hakikisha humwambii. Mimi nitafanya kama surprise. Mchungaji atakuja pale, ataomba. Kama kuna uchafu wowote mle ndani utatoka. Sawa?
Sawa mjomba.
Ila nakusihi tena anko, naomba usimwambie, maana hata mimi utageuka ugomvi. Sawa? Mimi nitafanya hivyo kitu, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sawa? Unaweza kurudi nyumbani.
Sawa anko, nimekuelewa.
Sawa mjomba, wewe nenda nyumbani. Mimi hapa nimepigiwa simu na bosi ya dharura, ndio maana tumekutana usiku kama bahati tu. Mimi naenda afu narudi. Zingatia nilichokuelekeza, sawa anko?
Sawa anko.
Shinda katika nguvu za giza. Mungu kashanipa mamlaka, kashashusha ufunuo juu yangu, mafuta.
Hapa mchungaji, tumefika hapa hapa.
Wapi? Wapi? Okay.
Grace.
Wapi?
Sawa kwanza hapa. Nataka kujua ndani wapi?
Ah, sawa.
John anko.
Itako nzima, maana mpako wa mafuta Bwana nimeshafika. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mmoja wa wanafamilia. Kuna yoyote alobaki?
Hayupo. Mama yuko wapi?
Mama aliniambia anatoka.
Sawa. Hawa wao wote wako hapa. Kwa hiyo unaweza tukaendelea kuwaombea, atatukuta kama yupo mazingira yatakuja.
Kuna shida, maana mpaka sasa hivi nguvu zinasema natakiwa ninene neno. Haleluya.
Amen.
Naye mzaburi anasema, naam Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu. Haleluya.
Amen.
Basi sasa ni muda sasa mpako mafuta Bwana nianze kusema neno. Baba, niko mahali hapa, naomba shusha utukufu wako, shusha neema yako mbele ya wanafamilia.
Amen.
Bariki kila moja, bariki kila moja Baba. Nzulu na taraka prevent ozalima, ozalima, na zalima.
Basi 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 basi. Yule pale, yule pale. Yule pale. Yule pale mama amefika.
Unanikata.
Mungu alisema kabisa, sasa nena hatimaye.
Basi wakumwombea kafika, wakumwombea kafika. Huyu huyu huyu.
Ah! Naam, na mimi naona kabisa kuna joka kubwa linazunguka eneo hili. Kwa kuwa mimi nipo, basi Bwana anashusha neema na utukufu eneo hili. Naenda sasa kusambaratisha kila aina nguvu za giza. Haleluya!
Amen.
Naam, nasimama mbele yako nikiwa na juhudi nikikemea. Shika alama zako,